Baraza Kuu la Kitaifa la Ushauri wa Waislamu KEMNAC limempa mgombea wa kiti cha ugavana kaunti Mombasa Mike Sonko makataa ya saa 72 kuondoa kesi dhidi ya jaji wa Mahakama Kuu Said Chitembwe mbele ya tume ya mahakama JSC.
Mheshimiwa Mike Sonko, najua ni mtu wa roho nzuri sana wewe na wapenda watu. Withdraw this case, umwokoe ndugu yetu. Ukiondoa hii tuweza kaa meza moja tumzungumze gavana Mombasa. You can come and sit with us. Withdraw this case. Twakupa masaa 74, 72 hours. Tunakupa Sonko masaa 72. Kama kweli wewe wataka ugavana wa Mombasa hii, uwe gavana wewe na huyu mheshimiwa Mbogwa awe deputy wako, basi kwanza ondoa hii kesi.
Wakiongozwa na Sheikh Juma Ngao, viongozi hao wamesema kwamba Jaji Chitembwe hakupewa nafasi na tume ya mahakama JSC ili alete ushahidi dhidi ya kesi inayomkumba. Wanaongeza kwamba JSC ina upendeleo kwani kuna zaidi ya majaji 70 wasio na maadili mema na hawajafanyiwa lolote hadi sasa.
Kuna 79 mbele yake. Mbona hamjafanya press conference JSC ya majaji 79 kama hii ya Chitembwe? Au kuna article ya upendeleo kwamba JSC yaweza pendelea jaji mwingine, mwingine akapendelewa hivi? Tuambieni JSC. Tunamuomba mwenyekiti wa JSC, Chief Justice, anza kupanga press conference 79 za majaji hao wengine. Twataka ufanye press conference 79 za majaji wote ambao they were petitioned to JSC, kesi zikafanywa, akapatikana guilty na mkuwafuta kinywa kinywa. Tataka sasa utoe press conference moja moja kila siku mpaka wafike 79 ili iwe sawa sawa na Justice Chitembwe mnavyomfanyia.
Haya tumeona mengi, haswa sijui kwa nini inakuwa viongozi wengi wanaokuwa wanapata mamlaka makubwa katika mkoa huu wa Pwani wanaingiliwa ingiliwa ama kufuatwa fuatwa.
Tume ya mahakama JSC ilipendekeza kusimamishwa kazi kwa Jaji Chitembwe kwa madai ya kumpata na kosa la utovu wa nidhamu katika kesi ya shamba ya mwaka 2018. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.
Tukiwa baraza.